Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtu wa Mungu katika channel hii. Mahali hapa tunajifundisha neno la Mungu na kupata sana kujua maisha yetu katika ulimwengu wa kiroho. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe, umelike, umeshare na tena umecomment ili uwe mtu wa kwanza kupokea video vyetu na Mungu atakubariki sana. Siku ya leo nataka tujifundishe kuhusiana na maombi. Mtu wa Mungu, naomba usiscroll video hii, naomba usipite video hii, naomba ukaitazame video hii mpaka mwisho. Kuna vitu ambazo unaweza kuyapata ambayo inaweza kukusaidia katika maisha yako. Nisikize kwa makini. Maisha ambayo tunaishi, tuko na falme mbili na falme zote ziko na nguvu kwa ajili ya maisha yetu. Katika Mungu, Mungu anapenda sana tuombe, lakini shetani hataki sana tuombe. Imekuwa changamoto mingi sana kwa watu wengi, ama aswa kwa Wakristo wengi wakati wanaomba. Iko Wakristo wakati wanapiga magoti wanaomba, wanaanza kusikia sasa masauti na waita. Wengine wako na hamu ya kuomba, lakini wakati wanaenda kuomba ile nguvu ya maombi yanapotea. Wengine wanapopiga magoti wanataka kuomba, wanaanza kusikia sikia sasa kuna vitu vina move move kwa nyumba. Nataka nikuambie hivi, kwani mtu wa Mungu, maombi ni kitu gani? Maombi ni connection ama maombi ni mawasiliano yetu na Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Tipo shetani hataki uombe, kwa sababu wakati unaomba kuna vitu ambazo unaweza kuzipokea katika ulimwengu wa kiroho, ama kuna vitu ambazo unaweza kujifungua kama vifungo katika ulimwengu wa kiroho. Ndipo shetani anapambana sana, kama vile alivyopambana na maombi ya Danieli. Kusoma kitabu cha Danieli ile mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka 13, unapata maombi ya Danieli yalizuiliwa karibu kwa siku 21. Hapo ndipo katika ulimwengu wa kiroho wale wakuu wa anga wanashuka ili kuzuia maombi ya watu wengi sana. Hapo ndipo unapata watu wengi wanapata uchovu, wengine wanapata usingizi, wengine hata wakati wanaanza kuomba wanaanza kupiga miayo kwa sababu ya wale wakuu wa anga wanashuka ili kuzuia maombi ya watu isipenye. Mtu wa Mungu, katika ulimwengu wa kiroho kuna wingu jeusi ambaye yanakuanga katika anga ya watu wote. Wakati unaomba maombi yako yanapanda kama moshi, kabla haijageuka kuwa moto, wale wakuu wa anga wanashuka, wanaanza kuivamia ile maombi yako yasigeuke kuwa moto, kwa sababu wakati yanakuwa moto yanaanza kuchoma yale wingu nyeusi. Haya, ile wingu nyeusi wakati inazidi kuchomeka, unapata nafasi yako ya maombi yako kupenya na unakuwa connected na mbingu. Hapo ndipo shetani waga hataki sana watu wako connected na mbingu, kwa sababu yako yatakuwa rahisi sana Mungu kulijibu. Kila wakati shetani anapambana sana mbingu yako isikuwe wazi ama anga yako isikuwe wazi, kwa sababu anga yako ikiwa wazi, wakati unatembea anga yako ikiwa wazi, popote ambapo utapaza sauti, Mungu anakuwa mwepesi sana kusikia. Kama ukisoma kitabu cha Elia, hapo ndipo utapata Elia alikuwa anatembea mbingu zake zikiwa wazi, hata Elisha wakati anamwambia Mungu apige wale maaskari kwa upofu, na wale majeshi wanapigwa kwa upofu, kwa sababu mbingu ya Elia yalikuwa wazi sana. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kila wakati katika ulimwengu ambaye tunaishi katika vita. Vita ambayo tunaishi tunapambana naye, tunapambana na huyu mwovu shetani. Kila wakati mwovu shetani ako na jeshi la anga, wanazuia sana maombi zetu zisipenye. Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo kuomba, kwa sababu wakati unazidi kuomba ndio wakati maombi yako inazidi kuwa moto, kwa sababu wakati unapaza sauti ya maombi, maombi yako yanapanda kama moshi, na wakati unazidi kuchochea yale maombi, yale maombi yanageuka kuwa moto, na wakati inakuwa moto, wale wakuu anga wanashindwa sana kuizuia. So inabidi imetupasa sana kuomba kila wakati. Hata Yesu anasema tuombe pasipo kukoma. Mtu wa Mungu, wakati unaomba hata kama ni dakika 5, ile dakika 5 inakusaidia sana katika ulimwengu wa kiroho. Wakati bado unazidi kuzidisha kuzidisha, unapata ile anga yako yanazidi kufunguka polepole, na wale wakuu wa anga wanaanza kushindwa kukukaribia. Hata kama ni dakika 2, kesho ongeza dakika 3, kesho kutwa dakika 4. Baada ya mwezi mmoja unapata unaweza enda kama dakika 10 na unakaa katika maombi. Hapo ndipo maombi yako inaanza kupata nguvu, hata we mwenyewe unaanza kupata nguvu. Usoma kitabu cha Mwanzo ile mlango wa kwanza mstari wa 26, maandiko linasema ya kwamba Mungu ametufanya kwa mfano wake ili tukatawale wala tusitawaliwe. Shetani ana uwezo, ningependa kuambia shetani ana mamlaka juu ya maisha yetu. Hata wakati unaomba unaanza kusikia zile masauti, ile masauti, ile masauti, zidi kukaa katika maombi, kwa sababu wale wanakustua, hawatakuja ili kukunyonga ama ili kufanya nini, wanakustua tu ili usiombe. Lakini wakati bado unazidi kuomba, kuna malaika anashuka. Kusoma kitabu cha ile ya Danieli ambayo nimekupatia ile mstari mlango wa 10 mstari wa 11 mpaka 13, utapata malaika alishuka ili kupambana ili maombi ya Danieli kapenye, na maombi ya Danieli akapata majibu. Mtu wa Mungu, unapata kumbe wakati unazidi kukaa katika maombi, hapo ndipo unazidi kupanda ile nguvu ya maombi ndani yako. Wale wakuu anga wanakuja kukustua ili usipate hamu ya maombi, lakini nataka nikujulishe kuna mamlaka ambayo umepatiwa. Kusoma kitabu cha Luka mlango wa 10 mstari wa 19, maandiko yanasema umepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Uko na uwezo.
Wa kukanyaga wakuu wa anga. Kusoma kitabu cha Mathayo ile mlango wa 18 mstari wa 18, Mathayo 16:19, hata kusoma ile Isaya 22:22, hapo unapata umepatiwa kifungu, uko na uwezo ya kufungua anga yako, mtu wa Mungu. Wakati unaona ishara kama hizo yasikustue ukapata hofu, hapana. Umepatiwa mamlaka, kuna uwezo wa kufungua. Shetani anataka usiombe, wale wakuu anga wanataka usiombe. Tena nikwambie ni vyema kukaa katika maombi na kujijaza nguvu ili ukaweze kupigana ama ukaweze kukomboa zile vitu zako ambazo zimefungwa katika ulimwengu wa kiroho. Maana kuna watu ambao wamefungwa, ndio maana wakati unaomba unahisi hizo uchovu, yanamaanisha katika ulimwengu wa kiroho umefungwa na nguvu fulani. Uko na uwezo wa kupambana usiku na mchana ili ukaweze kutoa vitu vyako, kwa sababu Mungu anampigania yule ambaye anajisaidia. Mungu hawezi kupigania wakati umekaa tu unasema wacha mimi nikae, lakini wakati unachukua hatua ya maombi, wale malaika walioshuka katika Danieli wakapigana na maombi ya Danieli kafika, hao ndio watu ambao malaika ambao watashuka juu yako na kupigana juu yako na kupokea vitu vyako katika ulimwengu wa kiroho. Mtu wa Mungu, naomba ukabarikiwe sana na Mungu na anga zako zifunguliwe na Mungu na malaika walioshuka kwa Danieli na washuke juu ya maisha yako. Ningependa kama bado hujasubscribe katika channel hii, naomba ukasubscribe, ukalike, ukashare na pia ukacomment. Naomba ukacomment hapo, comment yako inasaidia subscribers yako inasaidia, hata followers yako inasaidia sana. Naomba ukasubscribe, ukalike, ukashare, pia ukacomment, comment mawaidha hapo, ungependa nini kujua nini, ama ungependa kuambiwa nini, ungependa maombi, ungependa kitu gani, na Mungu atakubariki sana. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, usikose kusubscribe.